Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu. Kama ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, ni kisa cha kushangaza sana cha kusikitisha ambapo tunaweza kusema pombe mbaya sana. Mlevi afariki vibaya baada ya nyoka aliyekuwa hai kutumbukia tumboni mwake. Kuna wakati kupenda sifa na kutaka kuwa maarufu kwa njia za haraka haraka kunaweza kumgharimu mtu hadi maisha. Hii inaweza kuonekana ni jambo la kawaida na watu kusema kuwa ni vitu vidogo, lakini uhalisia ni kuwa usipokuwa makini juu ya njia unazozitumia lazima yakukute makubwa.
Naam, karibu. Kama ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, ni tukio la mlevi mmoja. Hakika ulevi ni hatari aisee. Mwanaume mmoja aliyekuwa amelewa sana katika wilaya ya Amroha huko nchini India aliripotiwa kufariki dunia mara tu baada ya kummeza nyoka aliyekuwa hai. Mwanaume huyo inadaiwa kuwa alikuwa amelewa chakari wakati alipokutana na nyoka yule barabarani. Kwa mujibu ya mashahidi waliokuwa wanashuhudia tukio hilo, inasadikika kwamba alipokuwa barabarani kulikuwa na umati mkubwa wa watu walimshangilia na kumchochea sana na kufanya kichwa cha mwanaume yule kuwa moto na kuanza kuonyesha madoido huku akicheza na nyoka yule. Kwa jinsi ulimwengu ulivyobadilika, hapakuwa na mtu aliyemkataza mwanaume yule juu ya alichokuwa anakifanya. Zaidi walikuwa wakirekodi tukio lile kwa bashasha. Watu walizidi kumpigia makelele kumpongeza zaidi ili mwanaume yule afanye zaidi kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa hadhira yake usiku ule, na ukizingatia alikuwa amelewa, hakuwa na nafasi ya kufikiri zaidi. Alimchukua nyoka yule na kufanya kama anataka kummeza. Watu walizidi kupagawa kwa utundu wake na ufundi wake ule. Alipojaribu tena kutaka kuonyesha kama anaweza kummeza yule nyoka, alimweka mdomoni ili kutishia hadhira yake, na bila kutarajia nyoka yule alichoropoka na kuingia tumboni mwa mwanaume yule. Hapo ndipo kimbembe kilipotokea. Nyoka mwenyewe ana sumu kali, na ukilinganisha mwanaume yule alikuwa amelewa. Hakuna aliyekuwa ametarajia tukio lile hata kidogo. Mwanaume yule alidondoka chini na kuanza kutapatapa huku na kule bila msaada, huku mashabiki wake wakikimbia huku na kule kwa taharuki. Haikuchukua muda mwanaume yule alifariki na nyoka wake tumboni. Hii dunia ina mambo. Baada ya nyoka kummeza binadamu, leo tunashuhudia binadamu ndiye anammeza nyoka baada ya kushuhudia chatu wakimeza watu na aina nyingine ya nyoka wakifanya matukio ya kutisha kwa binadamu, lakini binadamu ndiyo hufanya mambo ya ajabu kwa hawa wanyama. Kuna wakati kupenda sifa na kutaka kuwa maarufu kwa njia za haraka haraka kunaweza kumgharimu mtu hadi maisha. Hii inaweza kuonekana ni jambo la kawaida na watu kusema kuwa ni vitu vidogo, lakini uhalisia ni kuwa usipokuwa makini juu ya njia unazozitumia lazima yakukute makubwa. Ili kuonekana unajua na kutaka kuonekana mwamba aliamua kumkamata. Ili kuonekana anajua na kutaka kuonekana mwamba aliamua kumkamata nyoka na kuanza kucheza naye barabarani usiku. Sifa zilipomkorea aliamua kummeza. Kilichomkuta dunia haijawahi kushuhudia. Fuatilia tukio. Oh my God.